بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اليوم إن شاء الله تعالى tutaanza kusoma darsa ya tauhid tukiwa na kitabu cha al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kinachoitwa ma yatamayazu bihi almuslimu anil mushriki, yale ambayo anapambanuka kwayo Muislamu dhidi ya mshirikina au kutokana na mshirikina, kile ambacho anapambanuka nacho Muislamu kwa mshirikina, kinachomtofautisha Muislamu na mshirikina ndicho kilichoelezwa katika kitabu hichi. Lakini kabla hatujaanza, si vibaya tukatanguliza utangulizi mfupi kuhusiana na mada hii, mada ya tauhid. Tauhid maana yake ni nini? Tauhid maana yake ni ifradu Allah ta'ala bikulli ma yakhtassu bihi min ar-rububiyyah wal-uluhiyyah wal-asma'i was-sifat, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila lile ambalo ni hasa kwake yeye katika tauhid rububiyya, yani kumpwekesha katika ubwana na ulezi ambao ndio tauhid rububiyya. Tauhid rububiyya inakusanya vitu vitatu: al-khalqu wal-milku wat-tadbir, kuumba, kumiliki na kuendesha ulimwengu. Kwa hiyo anatakiwa mtu aamini kwamba jambo hilo la kuumba ni hasa kwa Allah peke yake, ni la Allah peke yake, hakuna mwingine anayeumba zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah hajashirikiana na yoyote katika kuumba. Ameumba peke yake mbingu, ardhi na viumbe vyote. Ndio maana Allah amewapa challenge washirikina kwa vile wanavyoviabudu. Qul ara'aytum ma tad'una min duni llahi aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawat, hebu nionesheni vile walivyoviumba hao mnaoabudu hao, wameumba nini wao? Ikiwa wao ni waungu kweli, wameumba nini? Au wao ni washirika pamoja na Allah katika kuumba? Ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Kwa kuumba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuumba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo la pili, almilk, kumiliki. Kumiliki kuna kukusudiwa hapa ni kumiliki kwa kuenea, kwa maana kumiliki wa kila kitu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu mulku samawati wal ard wa man fihinna, yeye Allah ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi vyote viko katika umiliki wake. Watadbir, na uendeshaji wa ulimwengu, mvua, jua, kuna baridi, kuna joto, kuna upepo, kuna kadha, kuna ukame, kuna neema, kuna nini, yote hayo ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiyo anaendesha, ameyakadiria hayo.
Miaka 50,000 kabla ya kumuumba mwanadamu. Mtume aliumba, katika hadithi imekuja awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, kitu cha kwanza ambacho Allah alikiumba ni kalamu. Faqala lahu uktub, Mtume Allah akaiambia kalamu andika. Faqala wama aktub, niandike nini? Faqala uktub maqadir kulli shay, andika makadirio ya kila kitu, ila an taquma as-saa, mpaka itakaposimama kiyama. Kisha Mtume akasema wadhalika qabla an yakhluqa Allahu, kabla Allah hajaumba. Sikumbuki kwamba alitaja Adam au alitaja kitu chengine, lakini kwa miaka 50,000 kabla hajaumba, kwa miaka 50,000. Kwa hiyo uendeshaji wa kiulimwengu anayeendesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mabadiliko ya kiulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aamini haya yote kwamba anayeyafanya ni Allah na anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala hana mshirika. Sawa? Kwa hiyo kumpokesha Allah, kumfanya Allah mpweke katika mambo haya, kwamba yeye peke yake ndio anayeyafanya. Lakini pia vile vile katika ibada, kumpwekesha Allah katika ibada. Sawa? Ibada zote zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tauhidi ya ibada hii ndiyo ambayo kwa ajili yake Allah amewaumba wanadamu, akawapeleka mitume, akashusha na vitabu, na ikapiganwa jihad, na kukaumbwa pepo na moto kwa sababu ya tauhidi hii, tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, tauhidi ya ibada. Kwa maana yule atakayekubali huyo amewakubali mitume na amevikubali vitabu, na huyo hatopigwa vita, damu yake imesalimika na mali yake imesalimika. Lakini yule ambaye atakwenda kinyume, huyo amewakhalifu mitume, amevipinga vitabu, mali yake ni halali, damu yake ni halali kumwagwa, kadhalika huyo ataingia motoni, ataingia amehalalikiwa na kuingia motoni. Kwa aina zote za ibada, kila ibada ikishakuwa tu ni ibada imethibiti kwa dalili kwamba hii ni ibada, inatakiwa ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isifanywe kwa ajili ya kitu kingine, itakaswe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya tatu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina na sifa, kuamini kwamba Allah ana majina na majina yake ni mazuri. Sawa? Tulikuja katika hadithi, inna lillahi 99 isma man ahsaha dakhala aljanna, Allah ana majina 99, majina hayo 99 atakayeyadhibiti ataingia peponi. Sawa? Katika hadithi nyingine imekuja as'aluka bikulli ismin huwa lak, kuthibitisha kwamba Allah nini? Ana majina, na haya majina pia yana maana, na majina yana maana. Kwa nini tunasema? Kwa sababu wako baadhi ya watu wanathibitisha majina pasi na maana. Sawa? Wanathibitisha majina lakini hawathibitishi kile kinachojulishwa na lile jina. Kwa mfano Al-Khaliq ni jina la Allah, linajulisha nini? Linajulisha kwamba Allah yeye ni muumbaji, anaumba. Kwa hiyo wao wanathibitisha jina pasi na sifa. Kwa wanasema sami'un bila sam'in, basirun bila basarin, alimun bila ilmin. Jina la Allah Al-Alim linajulisha nini? Linajulisha ilmu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ana ilmu. Lakini wao wanasema Allah ni alimun bila ilmi, ni Al-Alim lakini hana ilmu, ni As-Sami' bila sam', As-Sami' lakini hasikii. Sawa? Wahaka. Kwa hiyo watakiwa uamini kwanza kwamba Allah ana majina na hayo majina ni mazuri, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha.
Allah ana majina mazuri, muombeni Allah kupitia majina yake. Kumwomba Allah kupitia majina yake ni kuomba ile haja yako inayofanana na jina lake. Kwa mfano, ya Tawwab tub alayya, au ya Razzaq rzuqni, sawa, ya Alim allimni, sio sema ya Alim ighfirli au ya Tawwab irzuqni, la, ya Tawwab tub alayya, ya Rahman irhamni, hakadha. Pia kuamini sifa kwamba Allah anazo sifa, anasifika nazo, na sifa zake ni nzuri, na sifa zake zimekamilika, hazina mapungufu, zimekamilika na hazina mapungufu, na hazifanani na sifa za viumbe wake, hata zikifanana katika majina, lakini katika uhalisia hazifanani. Sawa? Kuthibitisha kwamba Allah ana majina na ana sifa, na sifa zake ni nzuri, na sifa zake zimekamilika, sifa za ukamilifu, si sifa zinazosifiwa na mapungufu. Sawa? Kwa mfano sifa ya Allah Al-Alim, Allah anasifiwa na sifa ya kuwa na ilmu. Ilmu yake haijatanguliwa na ujinga wala haitojiwa na kusahau kama ilivyokuwa sisi. Sisi mtu unazaliwa hujui, sawa, lakini unajifunza, unajua, kisha unakwenda unaweza ukasahau pia kile ulichojifunza. Lakini ilmu ya Allah la yasbiquhu aljahlu, haitanguliwi na kutokujua, wala yaqibuhu an-nisyan, wala haijiwi na kusahau kwamba kuna jambo labda alikuwa analijua sasa amelisahau. La, hiyo ndio maana ya kuwa sifa zake zimekamilika. Alhayyu, Allah yuko hai, anasifiwa na sifa ya kuwa hai. Uhai wake haujatanguliwa na umauti kama sisi. Sisi hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hatukuwa ni vitu vyenye kutajwa. Sasa kwa Allah sio hivyo. Allah uhai wake haujatanguliwa na kutokuwepo, yeye ni watangu na tangu, na wala hautajiwa na kuondoka, kwamba kuna siku za Allah atakufa. La, hiyo ndio maana ya kuwa sifa zake zimekamilika, na wala sifa zake hazifanani na viumbe wake. Allah yuko hai na sisi tuko hai, alaysa kadhalika? Lakini je, uhai wetu ni sawa na uhai wa Allah? La, sisi uhai wetu umetanguliwa na kutokuwepo, lakini pia utajiwa na kuondoka. Tutaondoka sisi, hatutakuwa hai milele. Lakini pia hapa katika uhai wetu tunapatwa na maradhi, tunaumwa, tunapatwa na udhaifu. Uko hai lakini unaumwa, unapatwa na udhaifu, unachoka. Lakini kwa Allah hakuna hivyo. Kwa sifa zake hazifanani na viumbe wake, na sifa za viumbe wake, hata zikifanana katika majina, lakini katika uhalisia hazifanani. Katika uhalisia hazifanani. Kwa hiyo ndio tauhid, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rububia, kuamini kwamba yeye peke yake ndiye anayeumba na yeye Allah ndiye mwenye umiliki uliokamilika. Umiliki wa dunia, ulimwengu wote ni wake yeye, wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ni wake, na yeye Allah ndiye mwenye kuendesha ulimwengu. Lakini pia katika tauhid al-uluhiyya, kuamini kwamba Allah yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa aina zote za ibada. Aina zote za ibada anayestahiki kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuamini kwamba Allah ana majina na sifa zilizokuwa nzuri ambazo amezithibitisha mwenyewe Allah azza wa jalla katika kitabu chake, lakini pia amezithibitisha mtume wake sallallahu.